Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema nchi za Magharibi hazitaweza kususia mafuta na gesi ya Urusi kwa miaka kadhaa. Haya yanajiri wakati afisa wa Marekani amekiri kwamba faida ya nishati ya Urusi inaweza kuwa juu sasa kuliko ilivyokuwa kabla ya vita. Muungano wa Ulaya kwa sasa unaagiza karibu asilimia 40 ya gesi yake kutoka Urusi. Muungano huo umeahidi kupunguza utegemezi wake kwa mafuta ya Urusi kwa asilimia 90 ifikapo mwisho wa mwaka 2020, lakini hadi sasa haujatoa ahadi yoyote juu ya gesi. Marekani imeweka vikwazo dhidi ya bidhaa zote za nishati za Urusi. Vikwazo hivyo vimewekwa kwa lengo la kuadhibu Urusi kwa kuivamia Ukraine. Hata hivyo, kupanda kwa bei ya mafuta na gesi duniani kunamaanisha kwamba faida ya Urusi inaweza kuongezeka katika miezi ya hivi karibuni licha ya kupunguzwa kwa usambazaji wa jumla. Putin amesema kiasi cha mafuta kinapungua katika soko la dunia, bei inapanda, ni faida kwa Urusi. Hayo yakijiri huko Ukraine, msaidizi mkuu wa rais wa Ukraine ameiambia BBC kuwa kati ya wanajeshi 100 hadi 200 wa Ukraine wanauawa vitani kila siku. Mykhailo Podolyak amesema Ukraine inahitaji mamia ya mifumo ya silaha za magharibi ili kusawazisha uwanja na Urusi katika eneo la mashariki la Donbas. Pia amesema Kiev haiko tayari kuanza tena mazungumzo ya amani na Moscow. Wanajeshi wa Ukraine wanakabiliwa na mashambulizi ya mara kwa mara huku majeshi ya Urusi yakijaribu kuchukua udhibiti wa Donbas nzima. Alirudia ombi la Ukraine la kutaka silaha zaidi kutoka kwa nchi za magharibi, akisema kwamba ukosefu kamili wa usawa kati ya majeshi ya Urusi na Ukraine ndiyo sababu ya kiwango kikubwa cha vifo vya wanajeshi wa nchi hiyo. Moscow inataka kuharibu kabisa serikali ya Ukraine, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Kiev anasema. Lengo la kimkakati la Urusi ni uharibifu kamili wa Ukraine. Anasema hawatatuacha tuishi kwa amani, Oleksandr aliiambia TV ya kitaifa. Shirikisho la Urusi linataka kuharibu kabisa serikali ya Ukraine na kuweka serikali ambayo inaweza kuidhibiti, aliendelea kusema. Urusi inatafuta maeneo dhaifu katika ulinzi wa Ukraine karibu na mto Siversky Donets mashariki mwa Ukraine. Ikiwa Urusi itaiteka miji ya Severodonetsk na Lysychansk kwenye Donetsk za Siverskyi, itashikilia Luhansk yote, mojawapo ya majimbo mawili katika eneo la Donbas ambayo Moscow inadai kwa niaba ya wanaotaka kujitenga. Sasa wanamwelewa Mrusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky siku ya Alhamis alitia saini amri mbili tofauti za kuweka vikwazo dhidi ya Rais wa Urusi Vladimir Putin na maafisa zaidi ya 200 wa Urusi. Huduma ya vyombo vya habari vya rais iliripoti vizuizi vilivyomlenga Putin vilimpiga marufuku kufanya shughuli za biashara kama vile uuzaji nje na uagizaji kupitia eneo la Ukraine na kushiriki katika ubinafsishaji wa mali ya serikali ya Ukraine. Vikwazo hivyo pia ni pamoja na kufungia mali na kupiga marufuku kutumia rasilimali za masafa ya redio ya Kiukraine. Hatua hizo hizo za vikwazo zitatumika kwa maafisa wakuu 34 akiwemo Waziri Mkuu wa Urusi Mikhail Mishustin na msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov, kulingana na amri hiyo. Aidha, amri hizo ziliidhinisha taasisi 263 za elimu ya juu. Chini ya hatua za vikwazo, taasisi za elimu za Kirusi haziwezi kufanya mawasiliano ya kitamaduni, kisayansi na michezo na wenzao wa Kiukraine. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Shukran kwa Isaya Benson Mwakilembe na wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.